Hivi karibuni tunategemea kuelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa tarehe 27 ya mwezi huu. Kwa hiyo tukumbushane. Kwa hiyo wale ambao wamebahatika wakajiandikisha, basi tuendelee kukumbushana, basi wakatumie hiyo fursa ya kupiga kura. Kuchagua viongozi ndio wanasaidiana na serikali kuu kuendelea kusimamia miradi kama hii na kuendelea kuita au kuchagiza miradi mingine iweze kuja, sababu miradi kama hii inasimamiwa kwenye ngazi za chini. Viongozi wetu ngazi za juu hawawezi kuja kila mmoja akawa anasimamia hapa. Kwa hiyo viongozi wetu ngazi za vijiji ndio wanatakiwa kusimamia miradi hii kuhakikisha kwamba inatekelezwa, na miradi mingine inayotegemewa kuja kuhakikisha kwamba inatekelezeka kwa umakini na kwa uhakika. Lakini pia nitoe tu angalizo kwamba tunayo sasa hivi heri au neema imetushukia kwenye mauzo ya korosho, watu wanapata hela. Sasa tutumie hizo hela kwa umakini, ni ya kwetu sisi wenyewe. Kutumia hela mtu hustahili kuelimishwa na mtu, lakini tunakumbushana kwa ubinadamu, tutumie hela hiyo vizuri ili kuhakikisha kwamba tunatenga akiba kwa ajili ya watoto wetu kwenda shule. Inafika Januari mtu ana hela hata senti 5 ya kununulia viatu. Maana elimu sasa hivi tunasema ni elimu bure au bila malipo, kwa maana ya kwamba serikali inagharimia gharama zingine zote. Wewe ununue uniformu au sare za shule, mnunulie madaftari, mnunulie na kalamu na viatu aweze kwenda shule. Basi tuhakikishe watoto wote wenye sifa za kuingia kwenye shule hizo au kwenye madarasa hayo basi wanaenda kwa kadri inavyowezekana, bila mtoto yoyote kunyimwa fursa.